Leo hii Novemba 26 nimefika hapa uwanja wa ndege wa Mwanza katika jengo letu la mizigo kuja kushuhudia ukamilifu wa kazi ambayo ilikuwa ikifanywa ya kurahisisha uchukuaji wa mizigo na upimaji kabla haijapanda kwenye ndege. Hapo mwanzo tumekuwa tukichukua minofu ya samaki na nyama na mbuzi walio hai kwenda katika nchi za Ulaya na Uarabuni, lakini mashirika ya ndege yalilalamika kwamba tunachukua muda mrefu katika shughuli ya upakiaji. Kwa sasa kama mlivyoshuhudia leo, tulifanya maboresho ambayo yanaendana kabisa na mahitaji yao. Kuanzia mlangoni kule mmeona tumeweka mfumo ambao mzigo utakapofika utatua moja kwa moja kwenye vibebeo, ambapo na kusukumwa kupitia magurudumu maalum ambayo yataingia moja kwa moja ndani ya mashine ya kupimia, na baada ya kupimiwa yatakuja katika uwanja wa kufungiwa, yatafungwa pale na baadaye yatasukumwa tena katika magurudumu maalum hadi kwenye sehemu ya kupimwa uzani. Ukishajulikana uzito wake yatapanda katika ndege. Sasa tumeshuhudia hapa kazi ambayo ilikuwa huko nyuma ikifanywa kwa masaa mawili, sasa hivi inafanywa kwa chini ya nusu saa. Sasa huo ni ufanisi mkubwa ambao ndio utasababisha hawa wenzetu wanaochukua minofu ya samaki kutoka hapa waweze kufurahia huduma yetu, kwani huduma ya samaki waliogandishwa huhitaji uharaka kama huo. Hivyo sasa wameweza kutuambia hayo waliotuambia, tumeweza kuitikia vizuri. Kwa hiyo sisi ni wasikivu na tumeweza kuendana na standards za kimataifa. Kwa hiyo viwango vya kimataifa sasa tumevikidhi, na uwanja wetu wa Mwanza uko tayari kwa mizigo ya aina yote kwa ufanisi wa aina yote. Vile vile mmeshuhudia katika ule upande wa barafu, na hapo tumeweka mfumo ambao utasababisha mizigo yote ambao unapelekwa kule nao upite juu ya magurudumu maalum na uingize kuingia kwenye majokofu kwa muda wa haraka zaidi, hivyo kuwezesha bidhaa kudumu vizuri bila uharibifu wowote. Kwa hiyo tunashukuru kwamba uwanja huu umekamilika na watu wanaotumia mizigo yote, mizigo mikavu na mizigo ile ya barafu, wanaweza kuutumia kwa uharaka wa kimataifa.
Mimi kwa majina naitwa Pascal Kalumbete, ni meneja wa kiwanja cha ndege Mwanza. Na kama ambavyo tumeona kwamba tulianza shughuli za kutumia jengo hili za usafirishaji wa minofu ya samaki tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu. Na tulivyoanza tulikumbana na changamoto ndogo ndogo kadhaa. Mojawapo ni kwamba huduma tulikuwa tunatoa manual kwa kiasi kikubwa sana. Sasa baada ya hapo tulikutana na wadau ambao walionyesha nini ambacho wanataka katika kurahisisha kutoa huduma ya usafirishaji wa minofu ya samaki na mizigo mingine. Sasa sisi kama mamlaka ya viwanja vya ndege tuka come up na design ambayo ilikuwa na lengo la kutatua changamoto ambayo ilikuwepo. Mojawapo ni kufunga rollers kama ambavyo tumeona toka mwanzo, pamoja na cascade ambazo hizi zote kwa pamoja zinarahisisha shughuli yote ya kuhudumia mizigo, kuanzia kushusha kwenye gari, kukagua kwenye mashine, kufunga na mwisho wa siku kupima kwenye mzani na kupeleka kwenye ndege. Mfumo huu kwa pamoja umegharimu jumla ya shilingi milioni 319, na mkandarasi ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la FEC East African Limited aliingia mkataba tarehe 16 ya mwezi Agosti na tarehe 21 akaanza utekelezaji wa mkataba ambao ulikuwa ni kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2020 amekamilisha kutengeneza mfumo wote ambao sasa tunaita wadau kuwaonesha kwamba tuko tayari kwa ajili ya kuendelea na shughuli za kuhudumia wafanyabiashara kama ambavyo ilikuwa awali.
Na kama ambavyo nilianza kusema awali ni kwamba tulikuwa tunatumia muda mrefu sana. Gari la tani 7 tulikuwa tunaweza kulihudumia kwa takriban masaa 2.5. Lakini kwa sasa baada ya kufunga mfumo huu tunatumia chini ya nusu saa. Shughuli zote kuanzia kupokea mzigo, kuukagua, kuufunga, kuupima na kuupakia kwenye ndege. Kwa hiyo haya ni mageuzi makubwa ambayo tunawaalika wadau kutumia kiwanja chetu, kwani sasa sisi kama kiwanja tuko tayari kabisa kwa ajili ya kuwahudumia.